Bila shaka ni mzima na buheri wa afya, mtazamaji na mwanamichezo Mlimani TV popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za kimichezo ndani ya Mlimani leo asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA sehemu ya pili, ambapo hapa ni maalum kabisa kwa ajili ya kutizama mambo mbalimbali ya kimichezo, hasa yanayojiri kwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni Ijumaa ya Mei 17, tutakuwa na mada ambayo tutaiweka kwenye meza ya kimichezo, kisha itapatiwa wasaa wa kufafanuliwa vyema kabisa na mchambuzi wa masuala ya kandanda kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine namzungumzia Johnson Nasri. Bwana Johnson Nasri, karibu sana studio.
Asante, asante sana.
Naam, huyo ni mchambuzi ambaye tutaungana naye muda mchache ujao kwa ajili ya kudadavua mada isemayo mchango na athari za wachezaji wa kigeni katika soka letu. Wachezaji wa kigeni wana mchango gani, lakini pia wana athari gani katika soka letu? Lakini pia mtazamaji wa Mlimani TV unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, tunatumia kama Mlimani TV Official, lakini pia pale YouTube tunatumia kama Mlimani TV UDSM. Mimi ni Fourth Official Ramadhani Mgwadu, twende sambamba sako kwa bako mpaka tamati. Bwana Johnson Nasri,
Naam.
bila kupoteza muda nafikiri kila kitu kiko sawa na umejaa nondo kweli kweli kwa ajili ya mtazamaji wa Mlimani TV.
Kila kitu kiko sawa. Kama kawaida yangu.
Nikukaribishe tena, karibu sana.
Asante sana.
Nafikiri unafahamu ligi yetu ni ya sita kwa ubora barani Afrika na hivi juzi tu imetoka kumalizika.
Yeah.
Bingwa tumeshafahamu ni Young Africans, na kikosi cha Young Africans kwa asilimia kubwa kinabebwa na wachezaji wa kigeni.
Mm. Yeah.
Sasa twende nikafahamu labda ni mchango upi wa wachezaji wa kigeni wanapokuwa kwenye ligi yetu, ama ni wanaziba tu nafasi za wazawa?
Hapana, unajua ligi yetu inaruhusu kuwa na wachezaji 12 wa kigeni na wachezaji wote hao wanaruhusiwa kucheza kwenye mchezo mmoja. Yaani kuna ligi ambazo zinaruhusu uwe na wachezaji fulani wa kigeni, lakini wachezaji fulani ndio wataanza kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ligi yetu ya Tanzania inaruhusu wachezaji 12, lakini wote wacheze kwenye mchezo kama utapanga kuwatumia. Na umetoa mfano wa kikosi cha Yanga ambacho kimechukua ubingwa, lakini pia wamefika robo finali ya klabu bingwa na walichokifanya wote tumekiona, walichokifanya dhidi ya Mamelodi ambao ni timu inayoogopwa, wote tumekiona.
Ni mabingwa tayari Klabu bingwa.
Kwa hiyo mchango wa wachezaji wa kigeni kwenye timu za Tanzania ni mkubwa, unaona. Cha kwanza wanaleta ushindani kwenye timu. Unapokuwa unacheza kwenye timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni professional na wameshafanya vitu vikubwa, wewe mwenyewe unakuwa na self motivation, yani mwenyewe unapewa motisha kwamba lazima nipambane ili nifike sehemu ambapo alipo. Mfano upande wa kushoto wa timu ya Yanga anapocheza Lomalisa na Kibabage.
Lomalisa James.
Kibabage akipewa nafasi, kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa, ushanielewa. Lakini pia upande Kennedy Juma na Inonga, Kennedy Juma anapotoka, Inonga anapoingia, Kennedy anafanya vitu vikubwa ili afikie pale ambapo Inonga alipofika, ushanielewa. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wanaleta motivation kwa wachezaji, wachezaji waweze kupambana. Na hii imetokea kwenye club mbalimbali na wachezaji wa Kitanzania wanapambania nafasi ile na wageni, kwa hiyo kiwango chao kinapanda maradufu. Eneo la kiungo pia la Simba limekuwa na ingiza toka nyingi za wachezaji za kigeni, lakini pia kuna wachezaji kama Mzamiru Yassin ambao wameweza ku maintain kile kiwango chao cha kupambana, sababu ili wawe kipaumbele zaidi kwa walimu zaidi ya wachezaji ambao ni wa kigeni.
Ingia toka nyingi, leo kaanza huyu, kesho kaanza yule.
Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wana faida kubwa kwenye kuleta motivation kwa wachezaji. Lakini cha pili ni kuipa ligi mafanikio. Ligi ya Tanzania umesema hapa ni ligi namba 6 barani Afrika baada ya ligi ya Misri, ligi ya Morocco, ligi ya Afrika Kusini.
Kwa ubora.
Kwa hiyo ligi namba 6 maana yake hailetwi tu hivi hivi, lazima kuwe na wachezaji ambao wana viwango vikubwa, na wachezaji hawa mara nyingi ni wachezaji wa kigeni. Wachezaji kama kina Stefan Kiazizi, kina Clatous Chama, tumeshaona mambo ambao wanafanya kwenye hivi vilabu, ndivyo vinavyofanya timu hizi zinakuwa na ushindani barani Afrika. Simba imekuwa na misimu 5 mpaka 6. Yeah, yes.
Lakini Johnson Nasari, nikukumbushe kitu. Nakumbuka ni mwaka 1993 Simba Sports Club walifika hatua ya fainali kombe ambalo tunaliita shirikisho sasa hivi, na kikosi kile kilikuwa ni cha wazawa tupu.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa hivi wazawa wanafeli wapi?
Unajua kikosi kile kilifika 1993 kilifika finali, lakini pia angalia nature ya mpira wa Afrika ulipokuwa, ushanielewa. Mpira wa Afrika bado ulikuwa unategemea sana wachezaji wa ndani, na hata timu ambazo zilikuwa zinafika kwenye hatua kubwa zilikuwa zinatumia wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kipindi kile, ili uonekane bwana, mimi nina timu nzuri, lazima uchukue kile kikosi chako cha watu wa ndani ambao wanafanya kazi kweli kweli. Lakini pia kipindi kile transfer market ilikuwa haijakuwa kwamba unaweza ukamchukua mtu kutoka Kongo ukamleta Tanzania. Kwa hiyo iliwalazimu timu nyingi kutumia wachezaji wazawa, lakini baada ya hapo soko la wachezaji lilipoanza kuchangamka, ndio sasa timu zimeanza kuchukua wachezaji kutoka timu mbalimbali.
Eneo moja kwenda chini.
Tumeona wachezaji wanatoka mpaka nchi za Ulaya wanakuja kucheza soka Tanzania. Kwa hiyo kwa kipindi kile cha 93 mpaka sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Eh bwana sawa.
Sasa hivi unahitaji wachezaji wenye kupambania nembo ya timu na wachezaji wenye ubora ambao unawapata kwenye sehemu mbalimbali, sio mpaka sehemu ambayo unakaa.
Eh bwana sawa, umesema ishu kubwa ama mchango mkubwa wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu ni ishu ya motivation. Labda ungetupitisha kwa haraka haraka michango walau miwili mitatu mingine tofauti na motivation kwa wachezaji wa kizao.
Yeah, baada ya motivation wanakuza pia ligi kama nilivyosema. Kukuza ligi ina maana kwamba ukiangalia Simba ambayo imefanya makubwa Afrika kwa misimu hii mitano ilikuwa na wachezaji wageni. Unakumbuka magoli ya Clatous Chama dhidi ya Nkana, magoli ya Clatous Chama dhidi ya AS Vita na magoli ya Meddie Kagere dhidi ya Al Ahly.
AS Vita.
Wote hao ni wachezaji wa kigeni, lakini Emmanuel Okwi pia alihusika kwenye hii misimu.
Mm.
Lakini pia Stefan Kiazizi kwenye mechi dhidi ya kule Tunisia alifanya mambo makubwa.
Mhm.
Fiston Mayele msimu wake amekuwa top scorer msimu uliopita wa Confederation.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wanaipandisha ranks, na ranks zinaangaliwa kwa timu zako zinakuwaje shindani barani Afrika. Kwa hiyo huo ndio mchango mwingine unakuza ligi ya ndani.
Ligi yetu. Mhm.
Yeah, ushanielewa, na vitu vingine kama hivyo Ramadhani.
Mm. E bwana sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, bado unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA sehemu ya pili, ambapo hapa tunazungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo hasa yanayojiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niko na Johnson Nasri ambaye yeye ni mchambuzi wa siku hii ya leo, anatudadavulia vyema kabisa mada yetu inayosema mchango na athari ya wachezaji wa kigeni katika maendeleo ya soka letu hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Official Ramadhani Mgwadu, nikusihi endelea kusalia nasi. Johnson Nasari.
Yes.
Sasa ni kwa vipi uwepo wa wachezaji wa kigeni unaathiri maendeleo ya wachezaji wetu wa kizao na kukuza vipaji vyao? Sawa, tunaamini wapo licha ya kukuza ligi na kuleta motivation.
Wapo.
Sasa wao wanawaathiri vipi hawa wachezaji wetu wa kizawa?
Yeah. Kwanza athari za wachezaji wa kigeni kiujumla ni kwenye timu ya taifa.
Mhm.
Unapokuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, maana yake moja kwa moja inaenda kuathiri timu yako ya taifa ambayo inatumia wachezaji wazawa.
Mm.
Nitakupa mfano wa Algeria. Algeria inaruhusu wachezaji watano, wanne mpaka watano wa kigeni.
Wa kigeni.
Lakini kwenye hivyo vigezo walivyoweka ni vigumu. Kwanza awe na umri wa miaka 23 mpaka 26.
Mhm.
Pili, awe ametokea kwenye nchi 10 zile zenye ranks 10, awe ametokea huko. Lakini pia awe na uhakika wa kucheza timu ya taifa.
Mm.
Sasa unajiuliza vigezo hivyo tunavyo?
Mm.
Maana yake kama hatuna, sisi tunachukua wachezaji ili mradi kwamba waje wacheze ni wa kigeni. Na sisi tumeruhusu wachezaji 1 mpaka 12, sio wachezaji 12, sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukachukua wachezaji wako hata watatu, lakini wenye quality kubwa na wakaweza kuisaidia timu yako.
Mhm.
Lakini tukirudi kwenye swala la kuiaffect timu ya taifa, wachezaji wengi ambao wamekuwa wakipewa nafasi wachezaji wa kigeni, wengine sio kiwango, ushanielewa. Umemchukua mchezaji kutoka nje ya nchi, umempa milioni 500 ya usajili transfer fee, unamlipa mshahara wa milioni 12, utaruhusu akae bench?
Mhm. Hapana.
Hajafanya kazi. Maana yake hana kiwango, lakini unalilia sasa ile hela yako kwamba hebu aitumikie hata nusu, atoe hata nusu hasara, ushanielewa.
Unalazimika ile thamani yako isiende bure. Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kitu cha kwanza. Una wachezaji wazao wazuri, lakini kwa vile huyu nimemgharamia, mimi naona acheze hata kidogo.
Na changamoto iko wapi? Ni kwamba tuthamini vya kwetu au juzi kulikuwa kuna sakata la Kibu Dennis hapa kuhusiana na masuala ya kimaslahi. Watu waliongea sana, lakini mimi naamini ingekuwa ni mchezaji wa kigeni, pengine ile issue isingekuwa kubwa kiasi kile. Issue ni kwamba tuthamini vya kwetu ama hatuamini wachezaji wazao wa hapa ndani wanaweza kafika thamani za wale wachezaji wanaotoka nje.
Mimi naona bado tuna kasumba ya kutoamini wachezaji wa kwetu.
Wachezaji wetu
Unajua sisi ni tofauti. Ligi ya England wachezaji wanaolipwa hela kubwa ni wachezaji ambao ni wa pale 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 England.
ni wa pale pale.
Nikupe mfano Harry Kane kabla hajaenda Bayern alikuwa analipwa zaidi ya pound 300,000 kwa wiki, ushanielewa.
Mhm.
Lakini sisi Kibu Denis ilipofika swala la kupewa milioni 12 likawa ni swala la kitaifa.
Ikawa swala kubwa sana kwamba wewe ni mchezaji wa ndani unatakaje milioni 12?
Debate ya taifa. Bwana maslahi na nini.
Eh.
Kwa hiyo sasa sisi tunadharau vya kwetu, na tukienda kupata wachezaji tunawalipa hela kubwa na tunawapa transfer fee kubwa, swala ambalo linaathiri timu ya taifa, lakini pia linaathiri timu. Tumeangalia timu kama Tabora United, barua zao za kufungiwa zimekuwa nyingi sana mfululizo, kwa sababu wanachukua wachezaji kutoka nchi mbalimbali, Kongo, Nigeria, lakini wanapoachana wanashindwa kuwalipa.
Mm. Wanashindwa kuwalipa.
Kwa hiyo moja kwa moja inaathiri timu. Kwa hiyo mbali na kuathiri timu ya taifa, lakini pia inaviathiri vilabu.
Ehe.
Vilabu havina uchumi, lakini kwa vile mmeshapewa ruksa ya kusajili wachezaji 12, basi wanaona acha na mimi nifanye. Mwisho wa siku timu inaingia kwenye hasara, lakini pia taifa linaingia kwenye hasara, sababu leo hii wakishushwa, timu mbili zikishushwa na FIFA daraja kwamba nyie bwana mmeshindwa kuwalipa watu fedha zao, Ligi moja kwa moja pia inaaffectiwa.
Na Geita Gold mara ndani ya mwezi mmoja mara mbili mfululizo, Tabora mara mbili mfululizo kafungiwa, yani kafungiwa wiki hii, katulia wiki moja, wiki inayofuata tena kapigwa kule.
Tabora, Tabora. Na kufuatilia kesi hizo ni wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni wote.
Hakuna mchezaji hata mmoja mzao ambaye ameenda kushtaki Tabora FIFA. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wanaviathiri sana vilabu hasa hivi vya mid table teams ambazo hazina ule msuli wa kifedha.
Mid table teams. Bwana sawa Johnson Nasari, lakini kubwa zaidi bwana, tunajiandaa na AFCON 2025 kama tukifuzu, maana hii inatuhitaji tufuzu. Lakini pia tunajiandaa na AFCON 2027 ambayo hii itakuwa ni ya kwetu sasa sisi Tanzania, Kenya na Uganda.
Ya kwetu.
Na kama hali halisi jinsi ilivyo, unafahamu timu yetu ya Tanzania ya Taifa Stars inategemea sana wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa sababu wale wanaocheza nje ni wachache kuliko wale wanachezea hapa ndani. Nini kifanyike hapa katikati kuhakikisha kwamba tunapata timu bora yenye ambao walau inaweza ikaenda kaleta ushindani? Maana 2019 tulitoka na pointi 0 pale Misri.
Pointi yeah.
Cote d'Ivoire 2.
2.
2025 inabidi tupande kidogo, ikiwezekana 2027 tufike hata hatua ya robo finali ama nusu finali. Sasa ni kitu gani ambacho hapa tutakifanya ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu bora ambayo italeta ushindani kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
Kwanza lazima liwe swala la kitaifa, liwe swala la kimkakati kwamba kwa kuzingatia vigezo
Kwa kuzingatia vigezo hivi vya wachezaji wa kigeni na wazao ambao wanapatiwa nafasi. Maana tunaamini kwamba wachezaji wengi wa Taifa Stars wanatokea hivi vilabu vitatu, Simba, Yanga, Azam, wengi sana ukichunguza.
Yanga.
Na ukiangalia hivi vilabu wachezaji wanaoanza kwenye first 11 wala kueleweka ni hawazidi wanne, ni wachache sana.
Ni wachache.
Sasa tufanye nini hapa katikati?
Ni kutengeneza project endelevu. Unaona kama timu ya taifa ya Tanzania ambayo imeitwa kwenye kucheza mechi ya kirafiki na Sudan, hakuna jina kubwa tofauti na Salim ambaye ni goalkeeper wa Simba, lakini waliobaki kina Omari Omari wala Mashujaa ni wachezaji ambao wana umri mdogo, umri wa kupambana.
Na juzi tumepoteza.
Unajua football ni mchezo wa umri 18 mpaka miaka 28, wewe ndio unaaminika kwamba ni mchezaji sasa ambaye unaweza ukapigana kwenye zile dakika 90.
Bwana Johnson Nasari, kuna mdau mmoja wa soka nilikutana naye akaniambia, Mgwadu wewe, unakumbuka Serengeti Boys ya 2019?
Yeah.
Akaniambia kwa nini ile timu isingekuza na ingekuwa pengine timu ya taifa ingetusaidia huko mbele. Nikamwambia bwana, hayo masuala yamekaa kimkakati zaidi. Lakini Johnson Nasari, kwa kumalizia,
Yeah.
kwani lazima tuwategemee sana wachezaji wa kigeni? Kwa nini labda TFF wasingeweka kanuni kama jinsi walivyoweka Algeria, labda walau tuwe na wachezaji hata wa 4, wa 5 ama 6 wa kigeni ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wa kizao wanapata nafasi na kutengeneza timu bora ya taifa?
Unajua hili swala la wachezaji wa kigeni na wazawa ni debate kubwa, ni swala lenye discussion kubwa kwamba kuna faida nyingi lakini pia kuna hasara nyingi. Kwa hiyo TFF yes wanaweza wakaweka limit ya wachezaji, lakini ukiweka limit ya wachezaji, wachezaji wako watajituma. Unapokuwa na uhakika kwamba watacheza wachezaji 7 wa kigeni, ushanielewa, wataifikisha Simba nusu finali.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya vilabu kwanza.
Maendeleo ya vilabu ya tukifika sehemu ambapo wachezaji kwanza wenyewe watakuwa self motivated kwamba sasa tunaweza tukapambania nembo ya timu, TFF wanaweza kupunguza.
Aha. Bwana sawa, asante sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa wewe ambaye umetenga muda wako kuanzia tulipoanza mpaka sasa. Naweka nukta kalamu chini kuashiria kwamba nimefika tamati. Kwa wakati wote ulikuwa nami Official Ramadhani Mgwadu, na mchambuzi wangu wa leo alikuwa ni Johnson Nasari, na mada yetu ya siku ya leo ilikuwa ni mchango na athari ya wachezaji wa kigeni katika maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huo. Asanteni na kwaherini.